إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، إن من أعظم نعم الله سبحانه وتعالى على عباده بعد أن هداهم للإيمان والإسلام والسنة نعمة الصحة في الأبدان، فهي نعمة عظيمة لا يعدلها شيء، ولا يراها ولا يعرفها إلا من فقدها. ولذلك قال نبينا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في الحديث الذي أخرجه الإمام الترمذي رحمه الله تعالى، وحسن الحديث الإمام العلامة الألباني رحمه الله تعالى، يقول عليه الصلاة والسلام: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. ولذلك عباد الله، أوصى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كما جاء عند الإمام الترمذي رحمه الله تعالى، وصحح الحديث الإمام العلامة الألباني رحمه الله تعالى، أوصى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لمن رأى مبتلى أن يقول: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا، فلم يصبه ذلك البلاء. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه قد فاز المتقون. Nakuhusieni kadhalik, naihusia nafsi yangu kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mambo yalivyo wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala almuttaqun. Ibadallah, hakika ni jambo ambalo halijafichikana ya kwamba miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala allati an'amaha ala ibadihi, neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake, Baada an hadahum lilimani walislami wassunna, baada ya kuwaongoza wao katika iman wakawa ni waumini wanaomwamini Allahu subhanahu wa ta'ala. Kadhalika baada ya kuwaongoza wao katika Uislamu wakawa ni Waislamu. Wa baada an hadahum lisunna, na baada ya kuwaongoza wao katika sunna wakawa ni watu ambao wanaufuata mwenendo na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Neema kubwa inayofuatia baada ya neema hizo, ni'matu sihhati fil abadan, ni neema ya afya katika viwiliwili, neema ya mtu kuwa na afya katika mwili wake. Hapana shaka kuwa neema hii ni ni'matun adhimatun, ni neema kubwa, la ya'diluha shay'un, hakuna chochote ambacho kinaweza kulingana na neema hii, neema ya as-sihhatu fil abdan, neema ya afya katika viwiliwili. Ibadallah, wala yaraha, na wala haioni neema hii, wala ya'rifuha, na wala hawezi kuijua ukubwa wa neema hii, illa man faqadaha, isipokuwa yule ambaye ameikosa neema hii. Yule ambaye hana neema ya afya ndiye anayejua kiwango gani na kiasi gani neema hii ni kubwa kwake yeye. Ukitaka kujua ukubwa wa neema hii, tembelea katika mahospitali mbalimbali uone namna vile ambavyo watu wanaihitajia neema hii baada ya kuondokewa na neema hii, neematu siha, neema ya afya. Ibadallah, tembelea katika majumba mbalimbali uone namna vile ambavyo watu wanavyoihitajia neema hii, neematu siha fil abadan, neema ya afya katika viwiliwili. Fahiya ni'matun adhima la ya'diluha shay'un, neema hii hakuna chochote kinaweza kulingana na ukubwa wa neema hii, neematu siha fil abdan. Ibadallah, walidhalik yaqulu nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hiyo anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Ibadallah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, na hadithi hii ameitia katika daraja al-Hasan al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule yoyote ambaye atakayeingiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye amani katika familia yake, ni mwenye amani katika nafsi yake, ni mwenye amani katika familia yake, ni mwenye amani katika watu wake, hakuna balaa katika familia yake, hakuna majanga katika familia yake. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi, hali ya kuwa ni mwenye afya katika mwili wake, hana maradhi katika mwili wake, hana gonjwa lolote katika mwili wake. Muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi, nyumbani kwake kuna chakula cha siku yake hiyo. Akawa amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi neema tatu, neema ya kuwa na amani katika familia yake, familia yake hakuna matatizo, neema ya kuwa na afya katika kiwiliwili chake, kiwiliwili chake hakina maradhi, ana chakula cha siku yake hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha, mtu huyo ni kana kwamba amepewa dunia na vile vilivyomo ndani yake, ameshinda dunia na vile vilivyomo ndani yake. Ibadallah, yule ambaye atakayepewa hizi neema tatu na Allah subhanahu wa ta'ala ni kana kwamba amepewa dunia na vile vilivyomo ndani yake. Ibadallah, wa min tilkum an-ni'am, na miongoni mwa hizo neema ni neematu siha fil badan, ni neema ya kuwa na afya katika mwili wake. Muafan fi jasadihi, hali ya kuwa ni mwenye afya katika mwili wake. Hii inaonyesha idhamu hadhihi an-ni'ma al-azima, ukubwa na utukufu wa neema hii adhima, neema ya kuwa na afya katika kiwiliwili. Walidhalika ausa rasuluna sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hiyo amehusia mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam Amemhusia yule ambaye man raa mubtala, yoyote atakayemwona mtu aliyetahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa maradhi, ametahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa mitihani, akapewa majanga, akapewa matatizo, aseme kumwambia yeye alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafundisha kwa yule ambaye amemuona mtu aliyetahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maradhi, akawa ni kilema au akawa na maradhi ya aina yoyote, basi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, aseme alhamdulillah, sifa zote njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi afani mimma ibtalaka bihi, Allah ambaye amenipa afya mimi kwa kile ambacho amekutahini nacho wewe. Haya maradhi aliyokutahini nayo, mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amenipa afya mimi, hakunitahini na maradhi haya. Huu msiba uliokupata wewe, mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hakunipa msiba ambao umekupata wewe. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, bali amenifadhilisha mimi Allah subhanahu wa ta'ala ala kathirin mimman khalaqa tafdila, juu ya wengi katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba katika kuwafadhilisha. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye atakayemuona aliyetahiniwa katika majanga fulani, aliyetahiniwa katika mtihani fulani, aliyetahiniwa katika maradhi fulani, akaisema dua hii alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, lam yusibhu dhalika albala, halitompata yeye hilo balaa, hilo balaa ambayo ndugu yake limemsibu halitompata yeye kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'mati sihha fil abdan, juu ya neema ya afya katika viwiliwili, kuonyesha ya kwamba neema hii ni ni'matun adhima la ya'diluha shay'un, ni neema kubwa ambayo hailingani na chochote. Ibadallah, wa mimma yadullu ala 'idhami hadhihi an-ni'ma al-'azima, na miongoni mwa yale ambayo yanajulisha juu ya ukubwa wa neema hii, neema ya afya katika viwiliwili, ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni yale ambayo ameyasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, na ameipa daraja ya hasan hadithi hii al-Imam al-Allamah al-Albani rahimahullahu ta'ala. Qama Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ala al-minbar, Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu alisimama katika mimbar, thumma baka faqala, kisha akalia sana akasema, qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ama al-awwal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama katika mwaka wa kwanza, ala al-minbar, katika mimbar, thumma baka faqala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akalia sana akasema, sallallahu al-afiyah fi dunya wal akhirah, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala afya. Sallallahu al-afiyah, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala neema ya afya. Fa inna ahadan, kwani hakika hakuna mtu ambaye, fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khairun min al-afiya, hakika yule ambaye hakuna yeyote ambaye amepewa baada ya yaqini khairi iliyokuwa bora zaidi ikashinda afya. Ibadallah, kuonyesha ya kwamba neema ya afya ni neema kubwa kwa Muislamu. Muislamu anapopewa neema ya afya akaamka hali ya kuwa yuko safi katika mwili wake, anaweza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi yatakikana amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi an-ni'ma. Walidhalika yanbaghi lilmuafa, na kwa ajili hiyo yatakikana kwa yule ambaye amepewa neema hii, neema ya afya katika mwili wake, an yashkura Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi an-ni'ma al-'azima, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii tukufu, juu ya neema hii kubwa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, washkuru ni'mata Allah in kuntum iyyahu ta'budun, nazishukuruni neema za Allah subhanahu wa ta'ala anapokupeni neema, basi shukuruni neema za Allah subhanahu wa ta'ala in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa ninyi yeye tu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mnamwabudu, basi shukuruni neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min tilkum an-ni'am, na miongoni mwa hizo neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametutunuku sisi waja wake ni neema ya kuwa na afya katika kiwiliwili. Wa mimma yadullu ala 'idhami hadhihi an-ni'ma, na miongoni mwa yale ambayo yanajulisha juu ya ukubwa wa neema hii, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min da'watin yad'u biha al-'abdu afdal min an yaqul Allahumma inni as'aluka as-salamata fil afiyati fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, ma min da'watin, hakuna da'wa yoyote, hakuna dua yoyote, yad'u biha al-'abdu, ambayo anaiomba mja, afdala min an yaqul, iliyokuwa bora zaidi kuliko ni yeye kusema Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah, ewe Allah, hakika mimi ninakuomba afya katika dunia na akhira. Hii dua ni dua adhim, hakuna dua bora ambayo mja ataiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ni dua ya yeye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe neema ya afya. Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah, nas'alu Allah as-salamata wal afiya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faya ayuha an-nasu ibadallah, tumeona katika khutba yetu ya kwanza idhamu qadri hadhihi an-ni'ma al-azima, ukubwa wa neema hii tukufu, neema ya afya. Tumetaja ahadithi mbalimbali zinazoonyesha ya kwamba neema hii ni neema adhima, miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mja wake ni neema ya kuwa na afya katika kiwiliwili, ibadallah. Na neema hii ibadallah, yatakikana kuhifadhiwa neema hii, neema ya afya yatakikana kuhifadhiwa. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umeyatilia mkazo ni kuhifadhi afya ya mtu, na ndio maana Uislamu ukakataza mtu kulewa pombe, kwa sababu pombe inaharibu neema hii. Uislamu ukakataza mtu kutumia mihadarati, kwa sababu mihadarati inaharibu neema hii. Uislamu ukakataza mtu kuyaendea mambo ya haramu, kwa sababu mambo ya haramu yanaiharibu neema hii, ibadallah. Kwa hivyo ziko sababu ambazo Uislamu umezitaja. Lau kama Muislamu atashikamana na hizo sababu, basi itakuwa ni sababu ya kuihifadhi neema hii adhima, neematu siha fil abdan, neema ya afya katika viwiliwili, ibadallah. Wa min tilkum alasbab, miongoni mwa hizo sababu wanataja ulama rahimahumullahu ta'ala, an ya'rifa al'abdu, ni mtu kujua qadara hadhihi an-ni'ma al'azima, ni mtu kujua nafasi ya hii neema. Wengi katika watu hawajui kwamba afya ni neema, na ndiyo maana neema hii wanaichezea, neema hii wanaichezea kwa kujiingiza katika yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, kwa sababu ya watu wengi kuwa wajinga wa kuijua neema hii adhima, neema ya afya, wakajiingiza katika mambo ya haramu na wakaziharibu neema zao, wakaiharibu neema hii ya afya, ibadallah, wakaziharibu afya zao, ibadallah. Hivyo ni mtu kujua neema hii, kujua nafasi na ukubwa wa neema hii, kama tulivyotaja katika ahadithi zilizotangulia kuonyesha ukubwa na utukufu wa neema hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha, yule yote ambaye atakayeingiwa na asubuhi hali ya kuwa aminan fi sirbihi, ni mwenye amani katika familia yake, muafan fi jasadihi, ni mwenye afya katika mwili wake, indahu qutu yawmihi, ana yeye chakula cha siku yake hiyo, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kana kwamba mtu ambaye amepewa dunia na vile vyote vilivyomo, kuonyesha idhamu hadhihi neema alazima, ukubwa wa neema hii tukufu, neema ya afya katika viwiliwili. Hivyo Muislamu atakapojua nafasi ya neema hii, atakapojua kiwango cha neema hii na ukubwa wake neema hii, yas'a sa'yan hathitha, atapupia pupa iliyokuwa kubwa, ala iktinamiha fi umrihi, juu ya kuichuma na kuitumia vizuri neema hii katika umri wake. Muislamu atatumia muda wake vizuri, atatumia afya yake vizuri kwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, igtanim khamsan qabla khamsin, yachumeni na myatumie vizuri mambo matano kabla mambo matano mengine haja kukuteni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafundisha umati wake wayatumie vizuri mambo matano Kabla mambo matano mengine hayajawakuta. Fadhakara minha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja miongoni mwayo, wasihataka qabla saqamik, na afya yako itumie vizuri kabla ya maradhi yako. Tumia vizuri neema yako ya afya kabla maradhi hayaja kukuta, kwa sababu maradhi yatakapokukuta itakuwa ni sababu ya wewe kudhoofika katika ibada. Hivyo muda huu ulionao na afya ulionayo itumie vizuri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamepunjwa watu wengi katika watu, wengi katika watu wamepunjwa katika neema hizo, as-sihhatu wal faragh, neema ya afya, kadhalika neema ya muda. Watu wengi neema hizi hawazitumii vile ipasavyo kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi neema hizi wanazichezea na kuzipoteza. Neema ya afya watu wanaichezea neema yao ya afya. Neema ya muda watu wanachezea neema yao ya muda katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, na kumbe walitakikana neema hizi wazitumie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jambo la kwanza ambalo Muislamu atakikana kulifanya ili kuilinda na kuihifadhi neema yake ya afya ni yeye kujua ukubwa na utukufu wa neema hii ya afya. Muislamu akijua ukubwa na utukufu wa neema hii ya afya, basi ataitunza afya yake na hatoiharibu kwa kutumia mihadarati, hatoiharibu kwa kutumia pombe, hatoiharibu kwa kuvuta sigara, hatoiharibu neema hii kwa kujiingiza katika mambo ya haramu. Ibadallah, na miongoni mwa hizo asbabu ambazo wanataja ulama, sababu ya pili wal akhir, sababu ya pili na ya mwisho katika siku yetu hii ya leo ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala neema hii ya afya. Sualu Allah tabaraka wa ta'ala al-afia, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akudumishie neema hii. Ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akudumishie neema hii, neema ya afya, hata kama unayo kiasi kidogo, maadama ni neema unayo, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala akudumishie neema hii. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma qama ala al-minbar, pale aliposimama juu ya mimbar, qala li ashabihi, alisema kuambia masahaba zake, salullaha al-afiyah fi dunya wal akhirah, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala neema ya afya, Allah akupeni afya duniani kadhalika akhira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala akupeni neema ya afya, fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khairun min al-afiyah, kwani hakika hakuna yeyote ambaye amepewa neema iliyokuwa bora zaidi baada ya yaqini kuliko neema ya afya. Ibadallah, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie neema zetu hizi, atudumishie neema ya afya, kwa sababu afya ndiyo rasilimali yako wewe, afya yako wewe ndiyo rasilimali yako, na muda wako ulionao ndiyo rasilimali yako wewe. Tumia muda wako vizuri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, tumia afya yako vizuri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza juu ya neema hii aliyokupa. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukuuliza afya yako uliitumia katika mambo gani? Je, afya yako uliitumia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, au afya yako uliitumia katika mambo ya haramu, katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo tujue ya kwamba hii neema tuliyopewa, neema ya afya, ni mas'ula, ni neema yenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumebeba masulia, tuandae majibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuandae majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da' ad-din. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.